Hifadhi ya Maasai Mara ni makao kwa maelfu ya wanyama pori. Hata hivyo, ndovu wengi mbugani humu wako katika hatari ya kupoteza makao, hasa sehemu zao za kuzaana. Ili kung'amua hilo, tulipaa juu ya msitu wa Nyakweri kaskazini mwa hifadhi hiyo. Kutoka angani utaona moshi kwa umbali, na kwa mtazamo, msitu huu uko katika hatari kubwa ya kuwa jangwa, kwani uchomaji makaa na kukata miti ndiyo taswira kila siku. Ili kuelewa zaidi, tulitembea msituni humu. Tanuru hizi za kuchoma makaa zimejaa kote. Miti iliyokatwa tayari kwa kuchoma makaa au kwa shughuli zingine imepangwa ikapangika.
Sisi tumesaliwa huku, huu msitu haikuwa imeguswa kabisa, ilikuwa tu hivi. Ni msitu ambayo ilikuwa ni ya jamii, ya community forest, na kwa muda tu Wamasai wamelinda hii msitu kwa muda mingi sana, na imekuwa faida wao kwa sababu ya malishoni ya ng'ombe, kwa sababu ya kuni, kwa sababu ya madawa. Sehemu ya Oloirien Group Ranch ilikuwa imekuwa covered na hii msitu wa Nyakweri Forest. Na wao wakati ardhi ilikuwa inagawiwa, hawakuangalia mambo ya msitu, waliangalia mambo ya ardhi, na kila mtu alipewa shamba lake, na ikawa kwamba watu wengi ama baadhi ya watu walipewa ploti zao katika huu msitu.
Wale tuliishi na hii msituni hiyo muda yote, sisi ni kushangaa, bado tunashangaa. Hatukuwa tunafikiria kitu kama hii itakuwa, kwa sababu hii msitu yetu tulikuwa na utaratibu ambayo ndio amekaa hii mwaka yote.
Kulikuwa na vile kule vitu ambayo unastahili kufanywa na kuna zile ambayo haustahili kufanywa kulingana na mila na utaratibu wa Masai. Na kama vile kulikuwa na miti ambaye haingekatwa.
Mito ndani ya msitu huu tayari imeanza kukauka na hali huenda ikawa mbaya zaidi.
Hii msitu inaweka maji, inakuwa natoa maua, nyuki inatumia. Hii asali yote tukitoa, wakati hiyo hakuna biashara ya pesa, hii asali ndio tulikuwa tunakula. Sasa hiyo ndio ilikuwa chakula yetu na maziwa, hakuna chakula ingine.
Tulizungumza na Naserian Ramet aliyepewa ekari 36 katika msitu huu.
Sasa mpango yenye tuko ni kutoa mahali ya kujenga. Tukimaliza kutoa kama eka 10, mali zingine tunawacha akae kama msituni tu kawaida.
Naserian amesema kuwa kwa muda wa miaka 3 wamekuwa wakiirai serikali kuwapatia mahali pengine pa kuishi ili wasiharibu msitu, lakini wakapewa sikio la kufa.
Tumeongojea, wametusungusha, tumenini, hakuna siku amekuja kusema wacheni hii kazi. Ni hii kelele tu ya kusema parara. Hata ukikuliwa na simba, hata ukikuliwa na ndovu, hakuna usaidizi ya serikali. Ni Mungu tu yuko usaidizi.
Actually conflict saizi ndio imeenda juu sana. Kila wakati ndovu imekula shamba, kila wakati ndovu imeua mtu, kila wakati zebras wameingia wapi.
Tulizungumza na John Machuki ambaye amekuwa akichoma makaa eneo hili kwa muda sasa.
Niko na watoto shule na huko nyumbani hakuna shamba ya kufanya. Sasa nikaona ni heri tu nitumie nguvu kama haijakwisha, nikuje kwa msituni.
Consequences pia zitakuwa hata kwa community, kwa sababu I'm very sure hatutakuwa na mvua kama vile tulikuwa naye zamani. Tulikuwa na mvua mingi sana hapa.
Usiku unapobisha hodi, utapata baiskeli na pikipiki barabarani zikisafirisha makaa. Makaa haya husafirishwa hadi Kisumu, Kisii, Narok na miji mingine. Kila kuchapo, shughuli za kuchoma makaa zinaendelea. Jiko moja linaweza kumeza zaidi ya miti 80 na kutoa makaa gunia kati ya 50 na 120. Hata hivyo, tulibaini kuwa msitu huu iwapo utaangamia, bila shaka utalii katika hifadhi ya Maasai Mara utaathirika pakubwa.
Hii mambo ya wanyama inaelekea kuisha. Sasa tulikuwa tunaomba kama iko serikali mkuu akuje asaidie watu ya wache hii msitu, hii wanyama aishi. Bila hiyo msitu itaisha na kila mtu alipata nguvu kwa sababu ni shamba lake.
So we are aware of the problem. We are really involved in how we can bring an end to that problem.
It's not easy because of politics, of course, land being privatized. You don't have any sort of lease attached to that land, so it makes it very fluid and very difficult to control.
Kila nyumbu anapoingia Masai Mara kutoka Serengeti, ndovu huhamia Nyakweri kwani hawapendi kelele za nyumbu.
Kuanzia mwezi wa 5 kila mwaka ndovu imeanza kutoka huko inakuja hapa, anakuja anasalia hapa. Hata iko matunda anatumia kulishia watoto. Iko matunda akiona tu anafika mahali anachimba, na iko miti anatoa maganda anapatia mtoto. Ndio naona wakati ikifika mwezi wa 11, 12 anarudi, watoto wameshakuwa.
Lakini sasa makao yao huenda yakaangamia kabisa hivi karibuni.
Hii msitu ndio behind the scene of the success ya Mara Conservancy ama Mara Game Reserve. Wangeangalia vile watagawa hiyo maziwa kidogo ambayo inatokanga huko, pia nao pia wapee. But as long as tunakaa hivi, huu msitu itaisha na conflict inaendelea kwenda juu, watu wataishi na hiyo conflict, but also it affect the game reserve.
Hifadhi ya Masai Mara hupata mabilioni ya pesa kila mwaka, lakini mambo huenda yakabadilika iwapo msitu huu hautahifadhiwa.
Watu labda ambao wako in charge ya Mara Conservancy na ya Mara Game Reserve ambayo ni county government, kama ingejaribu kuja kuongea na hawa watu waone ya kwamba how will they even hata secure corridors, kuna corridors zile ziko huko, how will they secure hii habitat?
Ijapokuwa msitu huu sasa uko mikononi mwa watu binafsi na sheria hairuhusu serikali kuutoa, bila shaka suluhu inapaswa kupatikana, kwani sheria haiwezi kulinganishwa na hali halisi ya mambo. Wanasema kuwa palipo na moshi hapakosi moto. Kwa sasa msitu wa Nyakweri unaendelea kuchomeka, lakini swali ibuka ni je, ni nani atauokoa? Dan Kaburu, K24, kutoka msitu Nyakweri katika kaunti ya Narok.